Kwa simu toka London, tuko mji wa Reading ambapo kuna mkutano wa Tanzania leo. Watanzania wengi sana wamekutana, wamejumuika, kuna balozi, kuna wataalamu wa kila aina na kila nyanja, na mmoja wa wahusika humu ndani ni dada ambaye anapigania swala la ukeketaji ambalo linapingwa sana duniani. Kuna wanawake milioni 200 ambao wako katika hiyo hali dunia nzima leo, wengi wao wagonjwa, wengine wanateseka. Na huyu dada atatueleza zaidi. Jina lake ni Devota Haule. Habari za leo Devota?
Salama kaka, habari za kwako?
Safi tu. Naona umesafiri toka Birmingham mpaka Reading.
Ni kweli nimesafiri kutoka Birmingham mpaka Reading.
Ni mbali sana, kama kutoka sijui wapi Ruvuma mpaka Tanga
Inawezekana ikawa nikasema kutoka Musoma mpaka Dodoma.
mpaka Dodoma.
Yeah, mpaka Dodoma.
Isipokuwa kwa hapa Uingereza inakuwa ni usafiri wa haraka.
Ni kweli kabisa kutokana na hizi barabara zetu kwa kweli ni haraka.
Ndio.
Ni kama masaa 2 nakuwa nimefika.
Sasa Devota, wamekutaja humo ndani kwamba unahusika na ukeketaji.
Ndio.
Kwa vipi? Hebu tueleze kwa nini?
Mimi nahusika na ukeketaji. Nimeanza hii programu mwaka 2015 nilivyoguswa. Mimi nimetoka sehemu moja inaitwa Musoma kule Tanzania. Nimekulia kule, nimezaliwa kule na nimekulia kule, nimelelewa kule. Kwa hiyo mimi ni moja ya victim wa FGM. Naweza nikasema ukeketaji.
Ala.
Hilo swala limekuwa likinigusa sana kwa muda mrefu sana. Nimekuwa nikikutana na wale mabinti tofauti tofauti. Yeah. Nimekuwa nikikutana na wale mabinti tofauti tofauti, nimekuwa nikiongea nao sana sana. Ni hilo swala limenigusa sana sana sana. Nimeona, nimeshuhudia vifo vya watu wanaokeketwa kwa macho yangu. Nimekuwa nikisoma katika chuo kimoja kinaitwa Community Development in Gender Issues kule Buhare CDTI nimesoma, then nikaja nikasoma the Mwalimu Nyerere Memorial Academy. Kule nimefanya mambo ya Community Development and Gender Issues. Kwa hiyo hiyo ni field yangu ambayo nimekuwa nikifanyia research kwa muda mrefu. Sasa imeniwia kwa kweli, nimeumizwa sana na kile kitendo nimekiona. Nilikuwa sijui nini cha kufanya na wapi pa kuanzia, lakini bahati nzuri namshukuru Mungu nimekutana na watu tofauti tofauti wakanishawishi kwa kweli, nikaamua nijikite kule, niwe mwanaharakati katika hiyo sekta because kwa sababu najua ni nini haswa haswa kinachowapata wale watoto wa kike, na nimeshuhudia, inasikitisha sana, inasikitisha sana.
Na Devota, asante sana kwa maelezo yako.
Yeah.
Umesema unafahamu kuna sinema imetoka sasa hivi na itaonyeshwa Zanzibar katika tamasha la mwezi ujao.
Naifahamu sinema hiyo imetoka.
Yes, in the name of your daughter.
Yeah. Naifahamu hiyo sinema na nataka kuwasiliana nao watu hivi karibuni.
Giselle.
Yeah, watu wote wanaoshughulika na hiyo habari ya ukeketaji, tunatakiwa tuwe wanaharakati wote, tunatakiwa tuwe pamoja, tupigane dhidi ya hii kitu.
Ni
Imekuwa ni tatizo hasa kwa watoto wa kike, inaumiza sana. Watoto wengi wamepoteza maisha, watoto wadogo, na sio tu Tanzania. Hii issue imekuwa sehemu tofauti tofauti. Mimi siongelei hii issue kwa Tanzania, naongelea hii issue pia kwa ni international. The Float Trust ni international organization ambayo inafanya kazi United Kingdom, ambayo pia inasaidiana na charity moja inaitwa The Prince Trust ambayo iko chini ya Prince Charles, iko Wales. Pia nasaidiana na Camfed ambao wako wanawasaidia watoto wa kike kielimu kwa kuza. Sasa nimekuwa nikishirikiana na watu kwa sababu nyingi nyingi za kielimu, kuelimisha wale watu tuliokotoka kule ili waweze kujua ni nini wanachokifanya na kujaribu. Najua ni kacha yetu, lakini tunatakiwa kidogo tubadilike, tubadilike ni kidogo, tunajifunza taratibu, lakini najua isipo siku tutabadilika.
Ndio, kuna nchi 32 duniani na wanawake 200 milioni ambao wana ukeketaji. Na wewe hasa hapa unafanya vitu gani kuhusiana na hicho kitu?
Ndio.
Nini kitu unafanya hapa Uingereza?
Hapa Uingereza nimekutana na watu wengi kutoka Gambia wameathirika sana na hilo swala la ukeketaji. Sio tena, kuna wengi sana wa Somali wako majumbani kwao, wamekuwa wakijificha ndani, wanataka kuwakeketa watoto wachanga. Kwa hiyo likanigusa sana. Wako hapa UK. Just imagine, hapa UK wako watoto zaidi ya 100 wanataka kukamatwa na wazazi wao wanalia, hawajui nini cha kufanya, lakini kwa sababu ni ile kacha hawana jinsi.
Uingereza
Kwa hiyo tuko katika yani tamaduni zao.
hawana tamaduni. Lakini si kuna hospitali ambayo inawatibu hapa London.
Ni kweli kuna hospitali na imekuwa ni hospitali hata Birmingham pia kuna hiyo hospitali ambayo inakuwa inawasaidia na wamejitokeza sana, na ni kampeni kubwa sana hapa Uingereza kwamba tunawasaidia tuzuie hilo swala la ukeketaji. Kwa kweli linatisha.
Linatisha, linatisha hilo swala.
Sana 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 sana, sio zuri.
Linasikitisha.
Kuna mikoa kama 19 nasikia Tanzania
Sio kuna mikoa kama 19 nadhani naweza nikataja kama Mara imekuwa I think inaongoza Mara.
inaongoza.
Mara inaongoza kwa Singida.
Ndio Singida, Manyara.
Yeah, nimekuwa nikiongea na Dr. Hamza, Hassan Hamza kutoka London.
Nafahamu.
Yeah, kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana pia, tunafanya kazi pamoja.
Ala.
Yeah, na Dr. Hamza. Kwa hiyo tumekuwa tukijadiliana mambo mengi sana kuhusu hilo swala la ukeketaji na tujaribu kuhamasisha Musoma, Singida, kokote Kigoma, kote kokote kule linako shamili, tunajaribu. Tunajua tuko mbali, lakini tunajaribu kwa kadri ya uwezo wetu, tunajaribu. Tunajaribu sana.
Swali muhimu, wiki hii au wiki iliyopita nafikiri kuna waziri wa afya kama sijakosea alitangaza kwamba watoto watakuwa wanatazamwa wa hospitalini wamezaliwa.
Yeah. Ni kweli kabisa, nililiona hilo swala.
Unaonaje hiyo swala?
Ummy Mwalimu ameongelea sana, na pia nimekuwa nikifanya kazi naye bega kwa bega, nimewasiliana naye sana kwa ajili ya hilo swala. Anasema na yeye tunashirikiana kwa kweli, tunashirikiana vizuri sana.
Nimefurahi sana kushirikiana na watu wengi wanaohusika na hili jambo.
Ni kweli kabisa, asante sana.
Nimefurahi. Kwa hiyo mkutano umeupenda wa leo?
Nimeupenda, nimefurahi sana, na nawahusia Watanzania wenzangu tusapotiane katika hii, sisi sote ni wamoja, tumetoka pamoja, kwa tuko ugenini lakini tuko pamoja. Kwa tukumbuke nyumbani, tukumbuke watoto wa kike. Unajua tena mama kwanza, unajua mama wa kwanza.
Na taifa bila mama hamna.
Taifa bila mama haliendi. Yeah, kweli.
Kweli kabisa.
Yeah.
Basi Devota Haule, nashukuru sana kuongea kwa simu toka London.
Asante sana kakaangu, nimefurahi kuongea na wewe, tutaendelea kuwasiliana.
Asante.
Haya, asante.
Kaa salama.